Karibu.
Bwana, asante sana fundi, asante sana mwalimu, asante sana Kibwengo, asante sana mshamba wa shamba, mjinga wa jinga, pumbavu wa pumbavu duniani. Mimi nimekuja kwako. Bwana, mimi nimekuja kwako, shida yangu kubwa, mimi nataka utajiri, nataka niwe na mane, niwe na fedha, niwe na shilingi, niwe na vichenji, bwana. Hizi hela zote hizi niwe nazo mimi, asiwe nazo mtu mwingine, nipate heshima mimi, niheshimike. Dunia nzima inijue mimi msala nani.
Sawa sawa. Basi shida yako itaisha hapa kabisa.
Tawile.
Utajiri utapata tena zaidi na zaidi.
Tawile. Safi sana.
Ngoja nianze dawa zangu. Umeliona hili jani mwanadamu?
Nimeliona hilo, ni la kijani hilo.
Basi ngoja nianze kusoma masharti yaliyotoka kwa wakubwa.
Ndio. Masharti ni muhimu. Najua huwezi kupata utajiri bila masharti.
Sawa sawa.
Eh.
Sharti la kwanza kutoka kwa wakubwa linasema inabidi ulete jiwe lililokuwa katikati ya nyota.
Ah. Jiwe lilikuwa katikati ya nyota.
Mwanadamu, ni sharti dogo sana. Inabidi ulete jiwe lililokuwa katikati ya nyota.
Nyota ipi kwanza? Nyota ipi hiyo? Nyota ya jara, nyota ya mawinguni.
Nyota ya mawinguni.
Ah.
Ndio.
Ah. Sawa, he. Ndio hilo hilo tu.
Hakuna lingine. Au kama unataka lingine, ni waombe wakubwa.
Ah, sawa, kwa sababu mimi napendaga sana masharti ili hata nikipata nijue kabisa bwana kama nimepata kwa ajili ya masharti haya na haya na haya. Umeona bwana? Kwa masharti mimi nataka. Waambie wakulungu walete masharti ya walimu.
Sawa sawa. Wakubwa, endeni kuleta masharti. Sharti la pili limekuja, yamekuja kama matatu hivi. Ukijumlisha na la kwanza, sawa?
Ndio.
Linasema hivi, umlete ng'ombe wa njano.
Ah, ng'ombe wa njano.
Ndio, ndio, ndio.
Ah, huyo hajakosea mkulungu. Kujua kuna mdoli yule wa Yanga yule tawi la Yanga pale Tandale pale. Mdoli yupo kama ng'ombe. Sio huyo labda ndo wa njano huyo. Ng'ombe kweli?
Mwanadamu, sio mdoli, ni ng'ombe umeambiwa umlete.
Ah. Sawa. Nitalifanyia kazi hilo.
Lingine ili ambalo ndo la mwisho zaidi, kutoka kwa mganga Sai, mzee wa Udogwani, kutoka Uzaramuni.
Eh. Ndio. Taila wa mataila.
Nataka uvue nguo zako na ushikilie hiyo kaniki nyekundu uliokuwa hapo nyuma.
Ha! Mganga. Tena unishindwe, unipumu. Upididi tu kuhudumia familia yako. Ah. Unishindwe kabisa.
Yaani mwanadamu unakuwa na tamaa, lakini masharti unashindwa kuyatimiza. Mwanadamu, siku zote mtu anayetaka mali lazima apitie masharti magumu na mazito.